Kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga amelaani vikali kabisa agizo ambalo limeweza kutolewa hivi karibuni Rais William Ruto baada ya kuweza kutoa tamko rasmi kwamba kwa raia yoyote ambaye ataleta fujo bana aweze kupigwa risasi miguuni. Sasa kupitia taarifa yake na vyombo vya habari ni kwamba Raila ameweza kusema kwamba hakuna hali yoyote ya maandamano, lakini pia bana au usimamizi wa sheria inayostahili amri ya kuweza kumpiga risasi kwa mtu yoyote ambaye ataleta maandamano, lakini pia kupigwa risasi zile za miguuni zile. So ni kwamba kwa upande wa Raila Odinga yeye ni kama vile hajapendezewa, ameweza kuungana na wale watu ambao hawakuweza kupenda bana lile tamko la Rais William Ruto. Nitaenda kukinukuu kile kitu ambacho Raila Odinga ameonekana akiwa anakisema na vyombo vya habari. Yeye ameweza kusema maneno haya: maagizo kama hayo ni makosa ya kikatiba, ni hatari kwa taifa letu. Amesema maneno haya Raila Odinga. Pia ameongeza kwa kusema kwamba kama taifa tunapaswa kusimamia kwenye msingi wa utawala wa sheria na kuheshimu mchakato wa haki. So huo ndio ujumbe ambao Raila Odinga aliweza kushare baada ya press yake pamoja na vyombo vya habari na baadhi ya watu wengi sana kumpongeza, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wapo katika upande wa Rais bana William Ruto wameweza kumponda kwa namna moja ama nyingine. Ni upi mtazamo wako? Dropisha comment yako kwenye comment hapo, usiache kusubscribe kwa taarifa kadha kadha. Chao chao.